Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil kalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Ya'quba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kash-shamsi wa duhaha wa biqur'anin kal-qamari idha talaha wa bisunnatin kan-nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika 'ata'an hisaba. Allahumma ij'alna minhum ya arhamar rahimin. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, la kwanza kabisa nichukue fursa hii chache ya kukuhusieni na hata nami kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili ni amri ya Allah, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Mwenyezi Mungu tunamuomba ukumbusho wa leo unifae mimi pamoja na nyinyi ndugu zangu wapenzi watizamaji na wasikilizaji. Ama aya ambazo nimezitaja zinaashiria hakika pepo, na pepo sisi tumehimizwa na Mwenyezi Mungu kuikimbilia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
Na kimbilieni katika maghfira yatokamanayo na Mola wenu, wa jannatin ardhuha samawati wal ardh. Alimuradi tupate kupewa pepo upana wake ni mbingu na ardhi, lakini uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia muttaqun, waja wema wacha Mungu ndo kawaandalia. Leo nataka nielezee kidogo tu awsaful janna, sifa nzuri nzuri za pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tutende mazuri insha Allah. Baada ya mazuri hayo akatulipe jaza ya khair, akatulipe jambo kubwa, akatulipe pepo. Ulimwenguni hapa kuna starehe mbali mbali. Kuna mambo unaweza ukafurahi mpaka ukasahau na umauti. Waweza kujenga nyumba ya fahari ukasema alhamdulillah, nipewe nini mimi leo? Ikawa leo ndio siku ya kwenda kufungua jumba lako, au pengine umenunua gari yako ya fahari, au umenunua nguo yako ghali ya thamani, au umeoa leo, au umepata mtoto. Hizi zote ni sehemu ya starehe. Bila shaka utafurahi, utamshukuru Mwenyezi Mungu kama utakuwa una imani, na utaona he, nipewe nini mimi? Na mara nyingine furaha inalevya. Kwa kifupi, starehe ni nyingi sana katika vyakula, katika malazi na zaidi ya hivyo. Hizi zote unazoziona duniani, hizi ni sababu za raha, lakini raha kamili iko peponi. Mwenyezi Mungu katika hadith qudsi anasema, walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihin walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona uzuri wake, masikio hayajawahi kusikia uzuri wa pepo, na hata pia mtu hajawahi kuhisi katika nafsi yake, wala akawaza akawazua pepo itakuwa kadha wa kadha. Leo tutiane tamaa kuhusiana na paradise, pahala patukufu ambapo alisikitika sana Nabii Allahi Adam alipotolewa peponi kuambiwa ihbitu minha jamia, sema rabbana inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Hakuna sehemu yenye neema kama pepo, ndugu yangu Muislamu. Nikutajie baadhi ya vyakula, baadhi ya malazi, baadhi ya starehe za pepo. Pepo Mwenyezi Mungu ameandaa milango minane, na mlango wa juu kabisa ni pepo inaitwa pepo ya Firdaus, na pepo ya Firdaus ndo pepo ya VIP, na ndo pepo ambayo humo ndani yake wataishi mitume na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia peponi. Ndani ya pepo kuna uwanja mkubwa upo katikati ya pepo unaitwa Buqatul Hamd, ni uwanja wa shukurani, upo katikati ya pepo, umepambwa na majukwaa manne. Insha Allah baada ya hin tutakuja kuzungumzia. Lakini watu wakianza kuingia peponi watatangaziwa, ya sakini aljinan, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, inna lakum an tasihu fala tamutu abada, inna lakum an tasihu fala tamradhu abada. Mkiingia leo peponi mtakuwa na afya, hakuna kuugua, hakuna mafua, maisha yote. Angalia mtu gani ataishi bila kuumwa. Kuna watu wana dhiki nyingi sana. Kuna watu wanatajirisha watu kwa maradhi yao, mahospitali ya bei kubwa, kwa sababu kila leo wanaumwa. Inshallah kheri.
Baada ya muda mchache mtu akiingia peponi, baada ya kuondoka maisha haya, atakuwa haumwi tena. Kwa hiyo bajeti ya kuumwa aiondoshe. Hayo ndo maisha ya hakika kabisa. Kisha ya sakini aljinani, wakazi wa peponi, inna lakum an tashibu fala tashikhu abada, mtakuwa vijana hapa, hakuna uzee maisha. La tahram, kuzeeka hakuna. Uzee unakuja na mambo mengi, unakuja na aibu nyingi. Mtu hamwezi mke wake, mtu anakuwa kisirani, mtu hataki tena mume, hana masuhulia yoyote kwa sababu ya uzee, hawezi tena kutoka kuzunguka. Na uzee mara nyingine unakuja maradhi mengi mpaka mtu anatembelea na mikongojo. Kwa hiyo hesabu za uzee peponi hakuna, lakini kubwa, inna lakum man tahyu fala tamutu abada, hapo tena mtaishi hai, hakuna kufa. Hiyo ni neema kubwa. Peponi enjoy utakavyo enjoy, uwe presidenti, uwe waziri, uwe nani, kila mmoja mbele yake iko hofu ya kifo. Siku moja nitaondoka mimi, nitaondoka vipi mimi? Basi hiki akikikumbuka kinakata ladha. Miongoni mwa shuruti za mulaaba, waandishi na wataalamu walioandika nukta za mtu kukutana na mwenza wake usoni, miongoni mwa mambo karaha waliokataza kuyataja katika tendo la mke na mume, wakasema msitaje kifo, kwa sababu kinakata ladha na stimu ya jambo hilo, kwa sababu ni kitu kinahuzunisha. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akituingiza peponi hakuna kufa tena. Hii ni neema kubwa sana. Ndio maana akasema ameandaa kwa waja wema, macho hajai kuona wala masikio wala moyo wala chochote. Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Watu wakiingia peponi kuna mambo mengi ya kufanya, miongoni mwao yapo mambo sita. Watu wakiingia peponi, kwanza sura zao zitakuwa kama Nabii Allahi Yusuf, faqad utiya shatara aljamala, watakuwa mahensam sana, na wanawake watakuwa macuti mabeautiful sana, na kila Ijumaa uzuri utakuwa unazidi peponi. Lakini watu wataingia alayhi salam, lakini pia watakuwa na akhlaki njema, tabia njema, watapambwa na Mwenyezi Mungu na khulq kama khulqu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia watu wakiingia peponi, wayuzawijuhum min huril ain, Mwenyezi Mungu atawaozesha kwa wale wanaume wanawake wanaitwa mahurul ain. Kuna huru tin na kuna hurul ain. Huru tin ni hao wanawake wa dunia, na wao wataenda peponi, na wakiwa kule watakuwa wazuri kuliko wanawake mahurul ain, japokuwa hurul ain wana mambo mengi. Jicho lake vile vilivyoumbwa na kutengezwa, akikwambia tu ana uhibbuk au ana amutu fik, unaniua, basi unaona television katika jicho, namna moyo wake ulivyotaalaq na kutaamal na wewe, unaona hakuna khiana kweli kwako, amekufa ameoza, neema ya hali ya juu sana. Allah. Na huyo mwanamke hurul ain under 18, wadogo wadogo tu, miaka 18, ni wanawake ambao vifua vyao havilali, ni wanawake ambao hawaingii katika periodi, yani hawawi wachafu, ni wametahirika. Lam yatmithuhunna insun wala qablahum insun qablahum wala jan, ni wanawake ambao hawajawahi kuguswa na jini mahaba wala na binadamu, ni bikra wote. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. Wanawake alhasili wa aina yoyote peponi wanakuwa ni wanawake wasichana. Kwa hiyo watakuwa ni wasichana hurul ain. Na hurul aini kwa siku anabadilika rangi zake mara 1000. Ni wanawake ambao sauti zao ni nzuri, pengine angetoa sauti yake leo duniani, labda alokuwa kaburini angefufuka kwa uzito na uzuri wa sauti wake. Ma ajmala. Wana nywele na zinanukia nywele zao, Kama nywele yake moja itakuja duniani, harufu zote mbaya zote zitashindwa na harufu yake nzuri. Wanalulu, wanawaka zaidi ya almasi. Ukitizama kucha zao, meno yao, kama atatoboa kucha yake kuleta duniani, basi taa zote zitazima, itabakia ukubwa wa nuru yake. Ni wanawake wazuri, hawajui kukasirika, hawana visirani. Ni wanawake ambao wana maumbile tunaoyapenda sisi, na ni wanawake ambao basi kila ukikutana naye anakuwa msichana kwa mara nyingine. Neema ya hali ya juu. Kwa hiyo kibarua cha mwanzo watu wataozeshwa, wake wataozwa na wanaume wataozeshwa. Kitu cha pili itakuwa sasa ni kwenda kuchuma matunda ya kila aina peponi. Na peponi kila siku kuna aina mpya ya vyakula. Kitu cha tatu peponi watu watakwenda beach, naam, lakini beach yenyewe ni mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya pombe. Khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mtu anaona asali zinatiririka, neema ya kila aina. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano ni kwenda Ikulu. Lakini ikulu yenyewe maanake ni kwenda kukutana pamoja na Mtume Muhammad na mitume wengine. Na jambo la sita ni kuwatch television, lakini simaanishi TV, yani ni siku ya Ijumaa ni watu kwenda kumuona live Mwenyezi Mungu ambaye alladhi rafa samaa bighairi amad, ambaye ameumba kila kitu, ukamuona na malimwengu yote na mambo yake. Angalia, hata ukiambiwa tajiri fulani, rais wa nchi fulani, utakaa barabarani usubiri apite, na mimi nimemuona, japo anafichwa fichwa. Ni kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na hii ndo akbaru neema, ni neema kubwa sana watu wakimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maumbile yake. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri mno na pia anapenda mambo mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chakula peponi kitakuwepo, watu wa peponi watakula chakula, ile breakfast, chai ya asubuhi, futur peke yake zinaletwa sahani 70. Na chakula cha peponi ukila, ndugu yangu Muislamu, haurudishi kitu, hakuna kuosha vyombo, hata hiyo sahani yenyewe unakula. Ukiletewa juisi na glasi yenyewe unatafuna. Angalia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na peponi tonge moja, lukma, lukma tu, tonge moja ukimega ukila peponi lina ladha 70. Tonge moja ladha 70, utamu uliokuwaje! Lakini pia mbali ya ladha 70, tonge la mwanzo ni tamu, la pili ni tamu zaidi kuliko la mwanzo, la tatu ni tamu zaidi. Kadri unavyoendelea kushiba chakula ndio kinazidi kuwa kitamu, tofauti na ulimwenguni bila aks. Mwanzo chakula kitamu kwa sababu ya njaa, lakini kadri unavyozidi kushiba unaanza kukikinai kile chakula. Lakini peponi chakula kizuri, masha Allah. Na hakuna kwenda toilet, mahesabu ya kuchimba vyoo huko hakuna. Ukishashiba tu wewe utacheua, itatoka harufu nzuri ya miski njema kabisa yenye kupendeza. Ndugu yangu Muislamu, peponi kunahitaji amali. Enyi ndugu waumini, leo nilipanga kuyaeleza mambo ya kusisimua ambayo akili yako ingeruka kuhusiana na neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Wallahi, maisha ya dunia, wengine wanapitisha maisha haya kwa ugumu na kwa uchungu mkubwa, lakini mimi niseme tusubiri, tusubiri na tutende vitendo vizuri. Haya maisha ya dunia yana mpito. Wenzetu waliotangulia, as-sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walichanganikiwa na akhera na waliendea mbio, kwa sababu hii dunia ni mamduda maaduda, ni kitu cha muda, lakini akhera ni kitu cha milele.
Miaka 100 iliyopita juzi tulikuwa katika maisha haya hatupo, na hakika miaka 100 mingine itakayokuja tutake tustake hatutokuwepo. Tunacheza ndani ya miaka 60, 70, 80 tunaondoka. Alopata katika hii dunia wallahi hajapata, na hata alokosa ndani ya dunia wala asisikitike hajakosa, ila alopata baada ya kufa huyu kapata kweli, na alokosa baada ya kufa huyu ana khusranu mubin, amekosa kweli wallahi alazim. Maandalizi ya safari ya akhera yako hapa hapa duniani. Mtaji wake ni kutenda matendo mazuri, ni kuishi na watu kwa vizuri, ni kuwadhania watu mema, kuzuia ulimi wako usisengenye, kwa sababu chanzo cha maasi mengi ulimi. Lakini pia na kujitahidi katika ibada, kujipinda katika ibada kubwa kubwa, qiyamul lail, na mara nyingine ukiamka usiku omba na akhera. Isiwe dua zako zote dunia dunia. Hii dunia Mwenyezi Mungu anampa anayempenda na hata asompenda. Kwa hiyo dunia sio ishu sana, na dunia ikikuendea vibaya isiwe sababu ya wewe kumkosea Mwenyezi Mungu na kukata tamaa. Ndugu yangu mpenzi mtizamaji, ni wakati wa kujiandaa na akhera. Akhera ni tamu. Zamani za kale mimi nilikuwa mara nyingine napata shida sana mpaka machozi yanakaribia kunitoka, familia inanitizama na mimi mwenyewe niko hoi, nimezunguka huku na kule, kisha narudi mikono mitupu, sifuri ya daini. Lakini baadaye najipa amal hope kwamba hapana, akhera iko kwa ajili ya mafukara pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanirehemu, wacha nifanye subira, kisha hukusanya mikono yangu kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na kuomba unipe dunia yangu ile ambayo haitoniharibia akhera yangu, na kama sijakadiriwa dunia hiyo, basi nakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi na ihsani yako ya Allahu ya Karim, usinipe ufukara ambao utateteresha dunia yangu. Kila ukinipa mitihani ya njaa, ya maradhi, ya madeni, ya kesi, ya misukosuko, basi niruzuku na subira, tena sabrun jamil, subira njema, nisikukufuru ya arhamar rahimin, na siko tayari kwa ufukara huu niteseke duniani na akhera nikachomwe. Abadan abadan, ya Rabbi ihdini, ihdini sirata almustaqima, niongoe njia iliyokuwa sawa, nirehemu ya arhamar rahimin. Basi dua hizi zenye kufaa. Ukiomba dua hizi Mwenyezi Mungu anaweza akakusukumia dunia ili uitafutie akhera. Mwenyezi Mungu anaweza akakufungulia mali, akakupa majumba, akakupa watoto, akakupa mke zaidi ya mmoja, lakini lengo Mwenyezi Mungu anataka usipate tashwishi ya maasia. Mwenyezi Mungu anakuongoza pia mara nyingine kwa kukupa wasail. Omba akhera, Mwenyezi Mungu ndo atajua utapitisha vipi maisha ya dunia. Usihofie tu dunia dunia, kila unachokiomba amba kwa ajili ya akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba uniandalie akhera yangu Mwenyezi Mungu akhera. Mwenyezi Mungu akiona una hamu sana na akhera, utaona mara gari limekuja, mara mke wa pili kaja, mara wangapi wangapi, mara utakuta kwa mwanamke pata kuolewa vizuri, unaolewa na mtu wa dini. Ukiuliza imekuwaje? Kumbe Mwenyezi Mungu ataka upitishe kipindi hiki vizuri, kwa sababu una hamu ya pepo, na Mwenyezi Mungu ametukirimu kwa kutuandalia pepo na anataka ionekane nasi tamaa yetu. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, moja kwa moja tuombe sana akhera. Mwenyezi Mungu akhera hiyo inanukia akhera hiyo. Mwenyezi Mungu alhiqni bisalihin, nikutanishe na watu wema. Allahumma ajirni minan nar, nikinge na moto ya Allah, pepo ya Allah, ya Allah nakupenda, nipe pepo, nipe pepo. Utaona dunia inakuja. Lakini ikiwa akili yako ni dunia na umetumaini kwa dunia, basi Mwenyezi Mungu anaweza asikupe dunia na ukaikosa na akhera.
Hii dunia isikushughulishe, ishakadiriwa, itakuja yenyewe mara nyingine bila hata ya juhudi. Lakini watu wa akhera hawaadhiriki kwamba nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu Mwenyezi Mungu katutuma tujiandae sisi nafsi zetu na wengine tuwaandae waende katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wawe muttaqin. Muttaqina nini walichoandaliwa? Innal muttaqina mafaza, innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidiqin 'inda malikin muqtadir. Hizo ndo neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Inshallah tukome hapa, mara nyingine tukipata fursa takuja kuzungumza kilima kama hiki inshallah. Nikupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na inshallah yadun biyadin ila aljanna, kidogo kidogo, shay'an fa shay'a, slow slow but sure, kidogo kidogo mpaka tunaenda peponi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.